Basi tuanze kuziangazia taarifa zetu. Kusambazwa kwa mamia ya wanajeshi nchini Afrika Kusini kumeshindwa kuzuia siku 5 za machafuko, ghasia pamoja na uporaji. Watu wasiopungua 72 wameuawa katika machafuko hayo, huku zaidi ya watu 800 wamekamatwa tangu kuanza kwa maandamano kufuatia hukumu ya kifungo kwa rais wa zamani wa taifa hilo Jacob Zuma. Omari Mkambara na taarifa zaidi.
Hizi ni vurugu kubwa zaidi ambazo zinashuhudiwa nchini Afrika ya Kusini kwa miaka ya hivi karibuni. Watu wengi wamepoteza nyumba zao baada ya kuungua kwa moto, haswa maeneo ya biashara ambayo yalikuwa yakishambuliwa. Kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Afrika Kusini cha Democratic Alliance, John Steenhuisen, aliambia BBC kuwa polisi wameshindwa kudhibiti hali hiyo na hivyo wanahitaji msaada.
We are completely in support of government's efforts, but we believe they should be intensified.
Tunaunga mkono kabisa juhudi za serikali, lakini tunaamini kwamba juhudi hizi zinapaswa kuongezwa.
We believe there needs to be a massive deployment of the South African National Defence Force in KwaZulu-Natal.
Tunaamini kwamba kuna haja ya kupelekwa kwa jeshi la kitaifa la Afrika Kusini huko KwaZulu Natal.
The police are completely overstretched. I've been on the ground in communities for most of today, and the police are completely overwhelmed and have completely lost the initiative in communities for most of today, and the police are completely overwhelmed and have completely lost the initiative.
Polisi wamezidiwa kabisa. Nimekuwa kwenye jamii za chini zaidi leo, na polisi wamezidiwa kabisa na wamepotea kabisa katika mpango huu.
Machafuko haya yalianzia barabarani kwa barabara kuzibwa na malori yaliyochomwa moto katika maeneo ya mkoa wa KwaZulu Natali mwishoni mwa wiki, lakini machafuko yalienea nchini kote Afrika ya Kusini. Maduka makubwa ya manunuzi yameporwa vitu na kuchomwa moto na vikundi vya watu waliofanya ghasia, na kwa sasa nchi inawaka moto sehemu nyingi. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amelaani vikali machafuko, ghasia pamoja na uporaji unaendelea nchini humo, na akisema amelazimika kusambaza wanajeshi kwenye maeneo mbalimbali ili kuweza kurejesha hali ya utulivu.
At the beginning of this unrest, there may have been some people who sought to agitate.
Mwanzoni mwa machafuko haya kuna watu ambao walitaka kuchochea vurugu na machafuko kwa misingi ya ukabila, lakini tunachoshuhudia sasa hivi ni uhalifu na vikundi vya watu vinachochea machafuko kama kificho cha uporaji na wizi.
What we are witnessing now are opportunistic acts of criminality with groups of people instigating terror for looting and theft.
Jeshi limepelekwa kusaidia polisi katika maeneo ambako kuna ghasia, lakini mwandishi wa BBC huko Durban anasema kuwa kuna ishara ndogo ya kuwepo kwa wanajeshi katika eneo hilo na waporaji wanachukua kila kitu wawezavyo. Vurugu hizi zilianza baada ya kukamatwa kwa rais wa zamani wa taifa hilo Jacob Zuma. Zuma alihukumiwa jela kwa kifungo cha miezi 15 hivi karibuni baada ya kudharau amri ya mahakama. Lakini licha ya masuala binafsi ya kisheria, Jacob Zuma bado ana msaada mkubwa kwa mkoa wake wa KwaZulu Natali na pia hata huko Gauteng. Wafuasi wake ambao wamejiunga kwa misingi ya kikabila wanaamini kuwa shambulio dhidi ya Bwana Zuma ni shambulio kwa taifa la Wazulu. Wakati maafisa watekelezaji wa sheria wakiendelea kujaribu kuzuia ghasia katika taifa hilo, lakini bado wamezidiwa na idadi ya watu ambao wanafanya ghasia. Kiwanda kikubwa zaidi nchini Afrika ya Kusini cha kusafisha mafuta kimefungwa kwa muda wa siku 5 kutokana na ghasia pamoja na uporaji. Wamiliki wa kiwanda hicho kilichopo katika pwani ya Durban wanasema walilazimika kufunga kiwanda hicho baada ya njia zake za usambazaji kuathiriwa na fujo zinazoendelea. Kusambazwa kwa mamia ya wanajeshi nchini humo kumeshindwa kumaliza ghasia hadi hivi sasa. Omari Mkambara, Dira ya Dunia, BBC.
Serikali ya Somalia imelaani mauaji ya raia wa Somalia nchini Afrika Kusini kufuatia maandamano makali katika baadhi ya maeneo nchini humo kufuatia kufungwa kwa rais wa zamani Jacob Zuma Afrika Kusini. Wizara ya mambo ya nje ya Somalia imeelezea wasiwasi wake mkuu juu ya ghasia na uporaji ambao Wasomali wanne waliuawa. Kwa mujibu wa wizara hiyo, raia wake wengine kadhaa walijeruhiwa na maduka yao kuporwa na watu waliojihami kwa silaha katika maeneo tofauti KwaZulu Natal ndani ya saa 42 zilizopita. Muda mfupi uliopita nimezungumza na mwenyekiti wa jumuiya ya raia wa Somalia nchini Afrika Kusini, Amir Sheikh, na kwanza kumuuliza wanamudu vipi hali huko.
Kama jumuiya ya Wasomali, hii ni jambo ambalo sisi inatupata kila wakati. Si mara ya kwanza biashara ama kuporwa ama nafsi tupoteze nafsi, lakini kwa sasa hali si kama hali ya kawaida. Hii inapata kila mtu, haina rangi wala msingi wa nchi ambao unatoka, na ni ghasia ambayo Takriban ilipata kila biashara na sio tu biashara pekee. Hali tunayoona ya kwamba hata nyumbani kwetu hatuko salama, tunaona vijumba vya kuhifadhi hata maiti wakiipora na kutoa masanduku za jeneza, msikiti kuteketezwa. So ni hali tofauti na hali ambayo tulikuwa tunaiona kila wakati, lakini kama jumuiya imetupata kwa sababu tumepoteza zaidi ya watu watano, wasita wajulikani mpaka leo waliko, na biashara kadha wa kadha mikoa ya KwaZulu Natal na Gauteng.
Hususan hawa ambao wamepoteza maisha, walipoteza maisha katika hali gani? Walikuwa wapi na walijipata katika pengine patashika hiyo kivipi?
Wanne wote waliuawa mkoa wa KwaZulu Natal ambayo rabsha ama ghasia ilianza, na hii ni mkoa ambayo ina wafuasi wengi wa rais wa zamani wa Afrika Kusini aliyefungwa Jacob Zuma, na ni hapo ndo mkoa ambaye mwenyewe anatoka, na kwa hali hii wakati alikuwa anaishi kabla hajajisalimisha kwa usalama na kutiwa korokoroni. Kwa hivyo wanne wote walikufa, ingawa ni vijihemu tofauti mkoa huo, lakini tatizo iliyoko ni kwamba mila na desturi yetu ya Kiislamu ni lazima tuwazike mapema, lakini leo ni siku ya nne, na katika hali iliyoko kwa mkoa wa kaskazini KwaZulu Natal haiwezekani kamwe kuzika. Kwa hivyo tunaiangalia hali, na iwapo itatulia inshallah tutawazika vilivyo kulingana na mjibu wetu ama utamaduni wetu ya Kiislamu.
Biashara zenyu zimeathirika hadi kiasi kipi, hasa katika maeneo ya Gauteng na kule KwaZulu Natal?
Tunaona ni mara ya kwanza hata biashara za jumla nazo zikiporwa. Kwa hivyo tatizo ambayo inatupata ni kubwa kabisa, na sisi ni jamii ambayo wengi ni wakimbizi walitoroka hapa na wametafuta uhifadhi hapa Afrika Kusini. Hatuna uwezo wa kujikinga vilivyo, ila ni kusalia tu nyumbani kwetu na kuiangalia hali itakuwa vyema, ama kukaa katika makazi yetu ya biashara huku tukiomba tu Mwenyezi Mungu na tukiona hali itatulia na serikali itachukulia hatua. Tunaiona kwa sasa vile rais ameamrisha wanajeshi actually kusaidia polisi na wengineko, ni hali kama jana na leo kidogo inaonekana imetulia. So yetu ni kuomba na kusalia nyumbani, hatuna uwezo nyingine.
Na labda sasa wewe kama mwenyekiti wa jumuiya ya raia wa Somali ambao wanaishi Afrika Kusini, unaarifu nini kwa raia walioko Afrika Kusini?
Tunawataarifu actually, na kwa kupitia njia yote ambayo tunaweza fikia watu ni kwamba maisha ni bora kuliko mali. Wengi wetu tumefika hapa hatuna hata senti moja, tukitoroka makazi zetu kwa hali iliyoko wakati huo. Tuwaomba wasalie nyumbani na waiangalie hali vile ilivyo na waiweke maisha yao mbele na bidhaa, kwa sababu hata bidhaa ikiporwa unaweza ukaipata, lakini maisha ikienda mara moja irudi. Kwa hivyo tunawaomba waiachie kazi ya ulinzi, idara za usalama, wasalie nyumbani ama actually sehemu zao za biashara, huku wakiangalia hali itakuwa vipi.
Afrika Kusini mna idadi ya raia wa Kisomali kama wangapi hivi kwa kukisia?
Actually hatuna idadi mwafaka kabisa, na mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 2011 ambazo tarakimu zilitolewa, ilikuwa kama 26,000 30, lakini kama jumuiya tunatia kama kuna karibu Wasomali 50,000, 80,000, 50,000 hadi 70,000.
Kwenye Dira ya Dunia tunaangazia hizi na taarifa nyinginezo. Watu wasiopungua 72 wameuawa katika machafuko ya Afrika Kusini, huku jamii ya Somalia inayoishi nchini humo ikihofia usalama wao baada ya raia wanne kuuawa katika patashika hiyo. Tanzania inataraji kupokea dozi 300,000 za chanjo ya COVID-19 kutoka katika mpango wa COVAX ambao unalenga kusaidia nchi masikini. Jeshi la polisi nchini Uganda limetoa zawadi nono kwa mtu yoyote atakayetoa taarifa za kundi lililofanya mashambulizi kwa Jenerali Katumba Wamala. Na makala ya Waridi wa BBC hii leo tunasikia simulizi ya mwanamke anayejilaumu kwa kuporomoka kwa ndoa yake iliyodumu kwa miezi 6 tu. Hii ni BBC.